Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Tunasema hii ni fahari yetu sote. Kwenye exclusive interview nimemleta mdogo wangu huyo hapa ambaye namuona sana kwenye masuala ya gospel. Na nimejaribu kupitia baadhi ya kazi zake. Mdogo wangu ana kazi, mdogo wangu ni kazi, mdogo wangu anaweza. So yeye ni mmoja kati ya wana gospel ambao amekuja kushow love kwa mshikaji ambaye anahusika na masuala ya ngoma za kidunia. So naishi naye kwa machache, inakuwaje?
Safi kaka.
Kama kawa mishe zinaenda kama kawaida.
Uzima kaka. Uzima, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Poa. Kabla ya yote watazamaji wanatamani kukujua kwa majina, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Filsoni Munasi GR Amos.
Amos.
Yes.
Poa. Amos, wewe ni msanii wa gospel, right? Tuangalie kwanza jambo la leo. Wewe kama mwana gospel, sawa? Kipi ambacho kimekunyima usingizi kwa no? Ngoja nikashughulike na kina Nyago usiku wa leo.
Unajua Nyago bwana ni kijana mwenzetu. Nje ya kazi kuna maisha mengine. Na kama kuna maisha mengine inabidi tumsapotiane kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo imenibidi mimi kama kijana mwenzie nimsupport kama mwanamuziki mwenzangu pia. Ndio tuko na muziki sote na tupo kwenye muziki mmoja. Yeye ni mwana Bongo Flava, mimi mwana gospel, lakini haiwezi katusema kwamba tusifanye kazi kwa pamoja ili tusishirikiane. Kwa hiyo imenibidi na mimi nishirikiane leo.
Okay.
Yeah.
Poa. Na tuongelee jambo la kufunga ndoa siku ya leo, sawa? Nyago ana wake wawili. Ukiachana na wake wawili ambao nao ana mzazi mwenza mmoja, sawa? Kumuoa Dogo Zuu kwa haraka haraka tunaweza tukasema ni mke wake wa nne. Hili jambo kidini liko poa?
Ya kidini kama kwa imani yangu mimi so poa. Lakini kama nilivyosema mwanzo, nipo hapa kama kijana mwenzangu na kumsupport kama alivyokuwa kijana mwenzangu.
Okay.
Yeah.
Pengine wewe ungesimama kama mshauri wa ndoa hii, lipi ambalo ungewashauri?
Ya kwa sababu lishatimia na Mwenyezi Mungu amewasaidia kufikia tu kama na hii. Naweza nikashauri tu kwamba wajitahidi na wapambane kwa sababu hayaija mapambano. Mpaka sasa mapambano yapo na yataendelea kuwepo mpaka sasa.
Okay.
Yeah.
Amos, kwenye mtandao wa YouTube wewe unatumia majina gani?
Natumia Filsoni Munasi Amos GR.
Okay.
Yeah.
Na kwenye YouTube channel yako tayari kuna kazi ngapi?
Kuna kazi tatu.
Kazi tatu.
Yeah.
Zinaenda kwa majina gani?
Kuna kazi ya kwanza ambayo ni ya Wandoto. Kuna kazi ya pili ambayo yupo Mungu. Kazi ya tatu ni ya Happy New Year.
Alright.
Yeah.
Kwa vijana ambao hawana mtazamo wa kuja kuokoka au kumtafuta Mungu, wewe una ujumbe gani kwao? Una ujumbe gani?
Ni kwamba maisha yote ya dunia hii Mwenyezi Mungu ndo wa kwanza. Na ningeomba tu wamtegemee Mwenyezi Mungu kwa muda wote ule. Wanaweza wakafanikiwa tu. Kutoboa ni pale popote pale kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yes.
Niliwahi kukutana na mtu ambaye alikuwa ananiambia akina Rose Muhando, akina Bahati Bukuku walikuwa wanaimba zamani, lakini mziki ambao wanaofanya sasa hivi au nyimbo za injili ambazo wanaziimba sasa hivi sio nyimbo za injili, bali ni wanafanya biashara kuuza mziki kwenye mtandao wa YouTube na sio kulenga tena kuwaokoa watu. Labda kwa upande wako wewe hili jambo unaliongeleaje? Lakini pia nje na kuliongelea, kwa upande wako wewe tutegemee kuwa umekuja kuwahabarisha watu taarifa habari za kuhubiri injili ya Mwenyezi Mungu. Sawa, umekuja kuhubiri injili au umekuja kufanya mziki wa biashara?
Ya, kwa mziki wangu au mziki wa Rose Muhando wa mtu mwingine, unifikie mimi au umfikie mtu mwingine, ni lazima uende YouTube ukaudownload. Kwa hiyo unafikisha injili hiyo kupitia YouTube. Sio kama nauzisha. Lazima utumie MB zako ili ujumbe ukufikie. Na sio kama nikutumia lugha kwamba eti watumie lugha ya kwamba eti ujumbe unawafikia kwa hela kwamba wananunua, hamna. No, sio kweli. Kwamba ningeomba kwamba waachane na lugha kama na hizo. Hii ni kazi, na kama ni kazi inatakiwa wewe mtu ikufikie kwa umbali zaidi, lazima utafute kwanza wewe mtandaoni ili ikufikie zaidi. Kwa hiyo ukitumia lugha kwamba eti hii inakufikia kwa pesa, sio kweli. Ya, kwa hiyo unakufikia kupitia YouTube, na YouTube ndio mtandao ambao tunatumia sote kwa kufikishia kitu fulani kwa uharaka zaidi. Yeah.
Na kwa kumalizia tu kwa haraka haraka, sawa, wewe una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia una lipi la kuwaomba kama support kwa upande wako?
Yeah. Kwanza ningeshukuru sana Alobo TV na Mwenyezi Mungu azidi kuibariki TV kwa sababu ni TV iliyoshika vipaji vya wengi na ikatoa watu wengi. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu azidi kuibariki TV na isonge mbele sana, ipanchi sana. So kingine kitu ambacho nazidi kuomba kwa ndugu zangu ni ambazo mimi bado mwanza mwaka na bado ndo nimeanza anza. Mapokezi yangu sio mazuri sana kivile. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu ambao watakuwa wananifuatilia, ningeomba tu support izidi kuwa nyingi kwangu. Naamini nitatenda mambo mazuri na makubwa zaidi Mwenyezi Mungu akijalia.
Alright.
Yes.
Asante sana kwa time yako.
Asante sasa.
Nakushukuru sana wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV.
Naendelea kukuhabarisha kila kinachoendelea hapa kati. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Amos, au sio? Amekuambia na vigongo vyake vitatu kwenye mtandao wa YouTube. Mdogo wangu anaimba, sema tu support nini ndo bado. Kwa hiyo nakuomba wewe mtazamaji wa Alobo Vibes TV ambao unaendelea kuwa mwanafamilia wa Alobo Vibes TV, hakikisha umechukua time yako hata dakika 3 kutembelea kwenye YouTube channel ya mdogo wangu. Jina umelisikia alivyolitaja hapo nini, unaweza kaangalia YouTube ukamcheki. Lakini behind the camera amesimama hashtag nene ni msanuaji baby.